Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines. Hapa ni uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo na tupo na Valentino Mashaka kwa ajili ya kuzungumza naye kile ambacho kinaendelea katika viunga hivi vya JKT Tanzania na walipo sasa hivi na wapi wanajiona katika msimamo wa NBC Premier League. Na tukumbuke hii ni siku ya JKT Tanzania Media Day, yani siku maalum ya kuzungumza na vyombo vya habari. Hivyo mwanamichezo, tumeweka kambi hapa kwa ajili ya kuzungumza na wachezaji wa JKT Tanzania, watuambie nini ambacho kinaendelea ndani ya JKT Tanzania, na tutajua pia maisha yao nje ya kiwanja ni maisha ya namna gani. Valentino, vipi?
Fresh fresh.
Upo vizuri kabisa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Kwanza unajisikiaje kuwa sehemu ya JKT Tanzania?
Na kwa upande wangu mimi najisikia vizuri kwa sababu JKT ni timu nzuri, timu kubwa ya kwa hiyo mimi najisikia vizuri kwa hapa.
Mbali na JKT Tanzania, tuanzie kwanza kwenye maisha yako ya nje ya uwanja. Valentino Mashaka ni mtu wa namna gani nje ya uwanja?
Bwana Valentino ni mtu poa sana na mtu wa kawaida sana basi hivyo tu.
Ni mtu anapendelea mambo gani sana akiwa nje ya uwanja?
Vitu vile vile ndugu yangu vya kibinadamu, vitu vya kawaida tu. Sio mtu wa makuu sana, vitu vile vile vya kawaida. Yeah.
Vipi kwenye viwanja huko tunakuona Valentino Mashaka, maana wachezaji na starehe mnahusishwa sana.
Bwana wapi ushawahi kusikia kuna sehemu nimeonekana ndugu yangu? Mimi sio vitu vyangu hivyo.
Mimi sijaonana na wewe.
Sio vitu vyangu hivyo kaka. Wewe na uwezo kuja kuniona.
Lakini ni sehemu ya maisha pia.
Yeah, sehemu ya maisha kwa watu wengine sio mimi lakini.
Pengine Valentino Mashaka maisha yake akiwa kwenye kambi ni maisha ya namna gani? Anapenda kufanya nini na mambo gani ambayo anayafanya akiwa kwenye kambi za JKT Tanzania?
Of course kambini huwaga mnaga mambo mengi sana, unajua mpaka timu mnaamua kukaa camp, yani kambini wote mnajumuishwa sehemu moja, so yani kunakuwa hamna vitu vingi sana. Kitu kikubwa ni kupumzika kwa sababu mpaka mnaiko kambini basi mnatakiwa yani zile movement zisiwepo. Kwa hiyo yani sehemu fulani kama yani mnapumzika niseme sana kwa sababu tofauti na nyumbani, kwa sababu nyumbani hamna mtu anayekuona, so unaweza kufanya movement ukaenda huku ukafanya hiki, lakini kambini ni sehemu ya kutulia. So muda mwingi nikiwa kambini huwaga natulia tu basi. Yeah.
Ni maisha ya ratiba ratiba, yani kwamba sasa hivi utafanya hiki, baadaye utafanya hiki, utafanya kile.
Of course maisha ya ratiba, ila ratiba kubwa sana ni kupumzika basi.
Wanasema maisha ya mchezaji ni magumu sana. Pengine ungetupa uzoefu wa maisha yenu wachezaji ni ya namna gani? Kwa maana wanakuambia hela ya mchezaji yeye mwenyewe haifurahii, watafurahia watu wa nyuma yake.
Kwa upande wangu mimi hiyo ipo kivingine. Ipo kivingine. Sijui niongee kwa niongeaje. Yeah, yani hivyo kwa upande wangu mimi hiyo ipo kivingine hiyo. Hela ya mchezaji inalaa kwa mchezaji pia, kwa sababu wewe ndio unaoteseka. Mtu mwingine hajui wewe unavyoteseka. Kwa hiyo anaosema hivyo kwangu mimi naye tupo against. Yeah.
Wanasema kwamba maisha yao muda mwingi unakuwa unatumikia eneo la kiwanja, mazoezi, wanakuwa wako kambi kama hivyo, wakipata muda ni muda mchache sana kwenye season. Huo muda hautoshi kufanya mambo mengi kama watu wengine wanavyofanya, lakini ukiangalia kama ni familia ama ni ndugu na jamaa, wao ndio watafurahia sana matunda ya Mashaka pengine.
Yeah, of course kwa sababu muda mwingi mnakuwa kwenye makazi, kwenye season, kwa hiyo muda mchache sana mnakuwa mnapata kuona na family. Kwa hiyo yani kwangu mimi ni jambo la kawaida kwa sababu ndo kazi ambayo nimechagua, ndo kazi ambayo tumechagua wachezaji mpira wote, so kitu cha kawaida. Yeah.
Na turudi sasa JKT Tanzania, ni mchezo gani kwako ambao unasema huu mchezo sitosahau mpaka kufikia hivi sasa, michezo bado mitano tu kutamatisha ligi kuu ya msimu huu?
Mechi yetu sisi JKT.
Ya JKT.
Mechi kuna mechi fulani iliniuma na siku hii mechi ya Fountain ya juzi ile.
Fountain Gate.
Ambayo tulifungwa goli 2. Unajua mkishakuwa nyumbani afu mnakuwa mna plan. Afu vitu vikija kuvurugika, kwa hiyo mnakuwa mnachanganyikiwa. Kwa hiyo tulivyoingia zile afu kipindi cha kwanza tumefungwa goli 2, of course ilikuwa sio mchezo, tulichanganyikiwa. Yeah. Lakini tukajiorganize wenyewe kama wachezaji, basi tukaweza kufanikiwa kuondoka na alama moja, tukaweza kupambana, tukaweza kuchomoa goli zote mbili.
Nataka nijue kwenye eneo la kiwanja pale ambapo mnakuwa mmepoteza mchezo afu mnahitajika kufanya comeback, nini wachezaji hasa huwa mnaongea ukimtoa kocha?
Kikubwa kocha aongei vitu vingi sana kwa sababu yeye anakuwa ashatoa maelekezo yake. Kwa hiyo ikitokea tumepoteza afu tumerudi half time, labda let's say tumerudi bench, kocha yeye anaga maelekezo mengi sana. Ana maswali tu kidogo tu, ukimaliza mnarudi uwanjani. Siwezi kuvisema anavyouliza, lakini vile vile vitu vya mpira kuna maelekezo labda tukufuata, tutakiwa tuyafuate, kuna hiki labda kikaa vizuri, tukiwa kikae vizuri hivi, kikaa hivyo basi unaona hapo kinachotokea.
Muda mwingine unakuwa kuna mnafanya maamuzi ya kivyenu ukimtoa kocha kwenye eneo la kiwanja.
Lazima, so sisi tu wachezaji wote duniani kuna muda lazima utumie akili yako kwanza, so vile sio maelekezo ya mwalimu, yani kuna muda mnatumia wenyewe akili zenu kwa sababu nyinyi ndio mnaocheza mle ndani. Mwalimu haoni, anaona tu mnavyocheza, lakini haoni kitu ambacho nyinyi mmeplan. Yeye ametoa plani zake, plani zake zikishindikana, basi na nyinyi mnapambana, mnaweka plani zenu ili mradi tu mpate ushindi basi. Yeah.
Katika safari ya Valentino Mashaka mpaka hivi sasa, ni nini ambacho kimebaki kama alama kwenye maisha yake ya soka mpaka kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi alama. Kwa sasa hivi mimi naweza nikasema kama bado, kwa sababu vitu ambavyo nimeviplani bado sijavifanya. Kwa hiyo mimi naona bado. Bado kabisa, yani kuna vitu bado sijavitendea haki. Ila siku nitakuja kuvisema bwana, leo siku hizi nimevitendea haki, lakini sasa hivi bado. Bado sana.
Mnapigania nembo ya JKT Tanzania, na kwa jinsi ilipo hivi sasa, mnajihisi mna deni ama mmefikia katika malengo, na vipi na kwa malengo ya Valentino Mashaka binafsi?
Kwanza nikianza kwa timu, of course tunaipambania timu yetu, lakini malengo yetu tunakaribia kuyafikia, lakini bado hatujayafikia. Ila tunayapambania kuweza kuyafikia malengo yetu. Narudia tena, nitakuja kusema tena tukishayafikia hayo malengo sasa ndo nitakuja, lakini sasa hivi siwezi kusema, ila tuna malengo yetu wenyewe kama timu. Yeah. Kwa upande wangu pia nina malengo yangu kama mchezaji, na malengo yangu kama mfungaji. Yeah, malengo ni makubwa. Kwa hiyo tutapambana kuweza kuhakikisha malengo tunayafanyia kazi ya.
Katika safu ya backline hapa kwenye ligi kuu ya NBC, ni safu gani ambayo kwako unasema hii ni ngome nzito sana kuipenya, hasa kwa zile ambazo umeshaitumikia JKT na ukakutana nazo wakiwa kama wapinzani?
Unajua sasa hivi ligi yetu imekuwa kubwa sana. Yeah, imekuwa kubwa sana, kwa hiyo almost timu zote safu zao zipo okay yani. Yani watu wanapambana, unaona kabisa yani kuna kitu fulani kinaonekana pale. Yaani mpaka imetokea labda umefunga unasema da, kweli leo kazi nilikuwa nayo. Lakini kwa upande wangu da, timu gani ambayo of course almost timu zote ziko strong, lakini naweza nikasema timu gani? Timu gani naweza nikasema hapa haraka haraka ya. Si safu tu ya nyuma watu wanne wale.
Hiyo safu yake ya ulinzi unasema yeah, hii safu ya ulinzi nimeenyeka kweli kweli.
Naweza nikasema Fontaine nao wako safu yao iko fresh. Mashujaa, yeah, hivyo.
Ni moja kati ya timu ambazo unaziona zina safu bora ya ulinzi.
Yeah. Hizo.
Ukikutana na changamoto hasa kiwanjani, hasa ya wewe ni mfungaji, umeona mambo yamekuwa mazito sana kwa upande wako, nini ambacho wewe unakifanya?
Bwana, kitu cha kwanza unajua ama sehemu ngumu sana kucheza na ambayo inakuwa inaumiza kichwa sometimes usipopata, usipofunga kama sehemu ya ushambuliaji. Kwa hiyo mambo sometimes yanapo, kwa sababu of course lazima upewe maelekezo kutoka kwa mwalimu, unatakiwa ufanye hiki, ukifika pale ufanye hivi. Lakini sasa ukiona kile mwalimu alichoniambia ni kile nikipambania sikipati, basi unatumia akili yako mwenyewe ya ziada ili mradi tu mpira uweze kuingia mule kwenye wavu. Yeah.
Pressure iko vipi kwa upande wa wachezaji mnaocheza safu ya ushambuliaji mkiwa bado hujapata bao?
Pressure inakuwa kubwa of course, kama kipindi ambacho labda let's say mmekuwa mmetanguliwa, pressure inakuwa kubwa kwa sababu wewe kama wewe ndo wanaokutegemea huko safu ya mbele uweze kuwapatia goli. Kwa hiyo pressure inakuwa kubwa, inakuwa kubwa sana.
Katika vilabu ulivyopitia, ni kilabu gani ambacho unaona bado kina deni kwako?
JKT.
JKT Tanzania. Yaani bado una deni la kulipa ukiwa JKT.
Yeah, bado.
Nini hasa kwako unaona kama wanakudai sana?
Ndo maana nikatangulia kusema malengo, kuna malengo tumejiwekea. Yale malengo yatakapofikia basi nitakuwa deni lao nimelilipa mimi kama mchezaji wao JKT Tanzania.
Vipi unavyotazama kwenye safu ya ushambuliaji kwa hivi sasa kwenye ligi yetu ya NBC, nani ambaye kwa upande wako unasema huyu pengine namtizama?
Of course kwa upande wangu mimi nawatizama watu wote, yani ambao watu ambao wanacheza zile namba ambazo wale watu ambao wanacheza namba ambao wanacheza nao namba moja huwa nawaangalia sana of course. Na wapo wengi sana of course. Unajua ligi yetu sasa hivi kama hivyo unavyoona washambuliaji wengi wazawa. Kwa hiyo almost wazawa wote wanafanya vizuri na almost wazawa wote mimi nawaangalia. Yeah.
Lakini kwa upande wako kuna yule ambaye unasema huyu, yani natamani hata ningekuwa kama yeye, kama sio kama yeye basi niwe zaidi ya yeye, ila namtizama sana.
Nawatizama tu kama washambuliaji wenzangu. Kuna kitu nakuwa najifunza kwa sababu watu washambuliaji tumetofautiana, unaweza ukawa wewe una hiki, mwenzako ana hiki, wewe una hiki. Yeah. Kwa hiyo mimi nawaangalia of course wote.
Tunamuona Faisal ndo anaongoza kwa magoli mengi mpaka hivi sasa. Kwa upande wako Faisal akiwa kama namba 10 kuwa na magoli mengi zaidi ya wengine huku nyuma, nini ambacho kinakuja kichwani, unajenga taswira gani?
Hayo jambo la kawaida kuwa na magoli mengi kwake sababu yeye ni second striker. Kwa hiyo mimi sishangai kuona labda amekuwa na magoli mengi labda let's say, kwa sababu kwenye mpira hakuna principle inasema striker huyu ndo atakiwa tu yeye afunge, hapana. Mchezaji yoyote anafunga. Na ukiangalia yule namba 10, so namba 10 ni second striker, kwa hiyo yeye ana uwezo pia wa kufunga hizo goli.
Au hamjihisi kama mna deni nyie ambao mnacheza namba 9 kama first striker wa timu?
So deni kwa sababu akifunga yeye ni akifunga striker, first striker au let's say ni swala la kawaida.
Karata yako unaitupa wapi msimu huu unayemtazamia kuja kuwa top scorer, mfungaji bora?
Mtu mmoja tu.
Pengine nitajie hata watatu ambao unaona kwamba hii battle hii itakuwa ngumu sana mpaka mwisho wa msimu.
Watatu. Prince,
Prince Dube.
Faisal mwenyewe na wapo wengi, na yule nani yule wa wapi yule wa Namungo ni Ngoi si na Karabaka.
Na Karabaka pia ambaye ana magoli 8 mpaka hivi sasa.
Yeah.
Au unawatazamia mmoja wapo huenda akawa mfungaji bora.
Anaweza akafungaji bora. Yeah.
Kuna kitu ambacho nataka niulize, lakini kama hutoweza kujibu sijakulazimisha pia.
Kitu gani?
Safari yako ya kutoka Simba kuja JKT Tanzania, safari yako ilikuwa ni ya namna gani?
Kawaida, safari ya kawaida tu of course. Unajua ni kama sijui nisemeje. Safari ya kawaida tu ni kutafuta changamoto nyingine tu. Unajua mchezaji anatakiwa acheze ili kuweza kuimprove kila siku. So kama unaona sometimes nafasi labda hupati, unaangalia sehemu nyingine kuweza kupambana ili kuweza kupata nafasi. Kwa hiyo mimi niliamua hivyo basi. Yeah.
Vilabu vikubwa vina pressure kubwa.
Hey, of course ina pressure kubwa. Of course. Vilabu vikubwa vina pressure kubwa sana.
Ulifanya nini kuihandle hiyo pressure kwenye ukitokea kilabu kikubwa?
Vitu vya kawaida, unaangalia wewe mchezaji unatakiwa ufanye nini. Yeah, ukiweza kufanya kila kitu kwa mpangilio basi hata hizo pressure zenyewe zitapangiliwa vizuri. Kwa hiyo kuna vitu ukiwa viko sawa basi pressure inazidi kuwa kubwa. Ila kwa upande wangu mimi sikuona pressure yoyote kwangu mimi.
Ukiwa Simba.
Sikuona pressure yoyote, lakini tu ndio hivyo. Yeah. Haikuwa sometimes Mungu mwenyewe ndo anapanga, lakini kwangu mimi sikuona pressure yoyote. Yeah.
Unamtazama vipi Unamtazama vipi Mashaka katika maisha yake ya mpira kwa hivi sasa?
Mimi kwa upande wangu bwana sisemi mengi sana. Tusubiri ligi iishe. Tusubiri ligi iishe. Yeah, tunahisi tutaongea tena. Tusubiri ligi iishe.
Tusubiri ligi iishe, lakini bado hapo naona kama sijapata ninachokitaka. Yaani Mashaka unamtazama wapi?
Okay. Unatazama wapi yani, let's say ligi ikiisha.
Yani malengo yake binafsi ukiitoa JKT Tanzania.
Of course Mashaka malengo yake ukitoa JKT Tanzania.
Malengo yako binafsi sasa.
Mashaka bwana malengo yake bwana kucheza nje ya nchi tu sasa hivi. Yeah.
Ndani umemaliza.
Ndani da naweza nikasema nimemaliza. Ndio hivyo yani nje ya nchi, kucheza nje ya nchi. Yeah.
Unahisi ndani hapa una deni kabisa?
Deni lipo of course, deni lipo, ndio maana nimekwambia deni lipo. Tukianza na hapa hapa JKT bado nina deni nao. Yeah. Nikimaliza deni lao basi. Lakini deni bado ninalo.
Unamtazama Mashaka akifika mbali zaidi.
Inshallah.
Vipi kuhusu upande wa timu ya taifa pengine?
Na of course kwa sababu mpaka nimesema malengo yangu ni kucheza nje ya nchi, kufika mbali, of course na timu ya taifa ukifanya vizuri lazima utacheza timu ya taifa. Yeah.
Pressure ya mitandao huwa ina athari vipi kwenye maisha ya Mashaka?
Kawaida kama ukiifuatilia sana ndio itakuumiza. Lakini dai bwana mimi bwana kuhusu huko so mpenzi sana. Huko mimi I don't care bro. Huko kwenye mitandao huko so sana. Mimi nikirudi zangu mtaani kwangu basi. Yeah. Nyumbani na familia yangu basi.
Haijalishi watu watakuwa wanamuongelea Mashaka kwa namna gani.
Wao ndo wanaongelea, so mimi kwangu I don't judge sana. Yeah.
Mashaka bwana, mimi nikutakie kila la heri kwenye maisha yako ya soka.
Haya bwana, nashukuru sana ndugu zangu. Yeah.
Shukrani sana.
Haya.